Zisizojiweza kifedha na wanaoishi na ulemavu kwenye kaunti ya Lamu wamepokea ufadhili wa karo ya masomo ya shule za upili kupitia hazina ya NGAAF. Kulingana na mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu, Muthoni Marubu, ufadhili huo unalenga wanafunzi kutoka jamii zilizoathirika na mashambulizi ya kigaidi na ya mara kwa mara na wanafunzi kutoka maeneo yaliyoathirika na mafuriko.
Kukaa mali safi kama nyinyi, kwa sababu mimi juzi.
Na hakika hao watoto ambao tumepata kugusa ni watoto ambao otherwise they will not have gone to school. But tunafurahi kwamba kupitia NGAAF tumepata kuwarudisha shule na pia tumewahimiza watoto wetu kutojiingiza katika mambo ya mihadarati, ikijulikana kwamba hapa kwetu we have a small challenge ya drugs, na pia tukawaambia watoto wasijiingize katika mambo ya engaging in early sex because of unwanted pregnancies and watoto wetu wanakuwa wazazi wakiwa wadogo.
Kuna mradi mpya ambao Mama Kaunti amekuja nao katika kaunti yetu ya Lamu ambao ni wa kuinua hadhi ya vijana na kuwapatia ajira kwa vijana wetu ambao wamesomea katika masomo ya kiufundi ama skills. Na hivyo jambo ambalo analifanya ni kununua vifaa ama tools of trade, ya kwamba kijana huyu ambaye hana nafasi ya kufanya kazi kwa sababu hana kifaa apate mahali kibarua ataenda kujifanyia, manake tayari ana ule ujuzi ambao anafaa kuwa nayo.
Tutoke Lamu tuelekee